Na ujumbe wa leo ni kwamba Bwana anakutumia wewe kujenga na kulinda. Bwana anakutumia wewe kujenga na kulinda. Now look, maandiko anasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Lakini vivyo hivyo anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Wow. Maana yake hakuna faida au hakuna namna ya kiungu kuweza kuambatana mahali popote kwa lolote linalofanyika likawa katika ukamilifu wake kama Mungu hahusiki. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba Mungu anapaswa kuhusika katika kila jambo kwenye maisha yetu, lolote tunalofanya. Usije ukadhani ya kwamba ninaweza kulifanya hili pasipo Mungu, au naweza kufanya hili, au mbona ninatumia hela zangu katika kujenga labda mfano nyumba, kwamba okay, ninazo fedha za kujenga, Bwana anahusika kivipi? Nisikilize mwana wa Mungu. Kama Bwana hahusiki, wewe unaweza ukaona umejenga, lakini ulichokijenga hakina faida katika namna ya kiungu, kwa sababu Mungu hahusiki. Na kama Mungu hahusiki, maana yake hakina ule uwepo wa kiungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapaswa kuhusika katika kila jambo. Kumbuka Methali ile sura ya 16, maandiko anasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Maandiko anasema hivyo. Iko njia ionekanao ni njema machoni pa mtu, lakini mwisho wa siku ni njia ya uharibifu, ni njia ya mauti. Maanake unaweza ukaona kana kwamba you can do it by your own, but at the end you will see it corrupts because God was not involved. Kwa chochote ambacho Mungu anahusika kinaanza na Mungu, kina kawaida kwanza ya kuwa chema, ya kuwa na faida, ya kufanikiwa, lakini kuwa na ulinzi ule wa kiungu, kwa sababu Mungu anahusika. Ni muhimu sana. Wafilipi ile 1:6 anasema niliaminao ni hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema miongoni mwenu ataimaliza mpaka siku ya Kristo Yesu. You see it? Kwamba Mungu, lolote ambalo linaanza na Mungu basi linamalizika na Mungu. Lolote ambalo Mungu analianzisha, kama Mungu anahusika kulianzisha, jambo hilo kamwe halitapungukiwa, jambo hilo kamwe halitaharibika, jambo hilo kamwe halitakwenda tofauti, kwa sababu Mungu anahusika. Mungu hajawahi kushindwa, never and ever. Na ninayaona yote ambayo unaanza na Mungu leo ya kwenda kutimilika na kumalizika katika namna ya utukufu ulio mkubwa, ulio mwema kabisa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanye kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Sasa how? Hili ndio jambo la msingi. Kivipi? Yaani kivipi Mungu anaweza kujenga kile ambacho mimi ninajenga? Kwa sababu kama maandiko yanasema Mungu asipojenga ajengaye, maana yake hajengi Mungu peke yake, wanajenga hawa wawili, yule ajengaye maana yake na Mungu pia. Sasa kivipi Mungu anajenga kivipi? Mungu anajenga kupitia wewe. Mungu hashuki akasema hembo sasa, hembo tujenge wote. Mungu anajenga kupitia wewe, kupitia misingi iliyo sahihi ya kiungu ambayo unaanza kuifanya kabla ya jambo lolote lile. Kabla ya jambo lolote lile ukamwambia Mungu, ninakushukuru umenipa neema ya kulifanya jambo hili na kusii, niongoze, niwezeshe katika kulifanya. Ninaanza na wewe na nitamaliza na wewe. Manake tayari Mungu sasa kwa kufanya hivyo kupitia maombi, Mungu analifanya hilo jambo kupitia wewe. You see it? Kumbuka Mungu ni roho. Lolote ambalo anataka kulifanya kwenye dunia halifanyi yeye kama yeye, kwa sababu yeye ni roho, na chochote ambacho kina survive kwenye dunia lazima kiwe kina mwili. Kwa Mungu anatutumia sisi tulio na miili katika kuyafanya majukumu ya kiungu hapa katika hii dunia. Ndio maana ilibidi Yesu Kristo kuja kwake lazima ilibidi alihitaji mwili wa kidunia. Ndio maana anasema sadaka na dhabihu kutaka, ila mwili uliniwekea tayari. Kwenye Waebrania ile sura ya 10 anasema mwili uliniwekea tayari. Lakini leo hii hayupo, alipaa, aliondoka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sisi tumebaki katika hii dunia. Lengo ni Mungu sasa kufanya kazi ndani yetu.
Ndio maana maandiko Paulo anasema nasi tukifanya kazi pamoja na Mungu. You see it? Kwa tunafanya kazi pamoja na Mungu kivipi? Kwa Mungu kuwa ndani yetu na kumshirikisha yeye na kutambua uwepo wake kwenye maisha yetu kwa kila jambo. Usifanye lolote pasipo kumshirikisha, pasipo kutambua uwepo wake. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kulinda, manake mlinzi mwenye kulinda mahali popote, kama mlinzi huyo hana Mungu, maana yake mahali hapo hapana Mungu. That is very important. Yes, tuna maeneo mengi, yamkini sehemu za biashara, yamkini hata sehemu za makazi yetu, na katika namna ya kawaida tunaweza tukaajiri walinzi, walinzi wa kidunia ambao kazi yao ni kulinda. Lakini hey, child of God, kama wewe huhusiki katika kutamka ulinzi wa kiungu mahali hapo, manake Mungu analinda kupitia wewe, manake huyo unayemweka kwa ajili ya kulinda, manake anafanya kazi bure. Lakini pia inapendeza na ni bora zaidi hata huyo ambaye analinda awe ni mtu ambaye anamjua Mungu. This is my revelation and I've received it now. It's the rhema. Kwamba hata walinzi ambao wa kidunia ambao tunawaweka katika mali zetu, katika makazi yetu, katika sehemu ambazo tunaweka kwa ajili zinahitaji ulinzi, basi ikiwa inawezekana watu hao wao ni watu ambao wanamjua Mungu. Kwa sababu kama ni watu ambao hawamjui Mungu na wapo wakanalinda, manake Mungu hawezi kulinda kupitia wao. You see it? How danger it is. Then anasema kazi yenu ni bure mnaoamka mapema, na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Manake wale wote ambao mnajitabisha mnadhani ya kwamba ni kwa nguvu zenu wenyewe. Ndio maana inabidi muamke asubuhi kwa ajili ya kwenda, kwa ajili ya kutafuta pasipo Mungu kuhusika. Unakurupuka, unaamka, unakwenda kwenye biashara, unakwenda kwenye kazi pasipo kumwambia Mungu ninakwenda kwenye kazi, pasipo kumwambia Mungu ninakwenda kwenye biashara. Maana yake Mungu hahusiki katika hayo ambayo unakwenda kuyafanya. It's a danger. It's a danger. Anasema yeye humpa mpenzi wake usingizi, na wengine hata usingizi wanakosa usiti. Ukiona unakosa usingizi kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya jambo fulani la kidunia, maana yake bado haujapata ile rest unayoistahili. Maana hakuna pumziko lile ambalo umelipokea kutoka kwa Kristo Yesu. Sababu anasema yeye humpatia mpenzi wake usingizi. Manake nini? Manake hatutakiwi kujitaabisha sana kwa nguvu zetu na akili zetu kana kwamba hatuna Mungu. No. Tunaye Mungu, na Mungu ameweka wepesi katika kila jambo tulifanyalo. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Ndiyo maana ya hii. Mungu asipojenga, ajengaye afanye kazi bure. Mungu asipoulinda mji, alindaye alinda bure. Mwana wa Mungu, sijui umeelewa vipi? You can tell me. Hallelujah. Hallelujah. Bokarabadagida. Zondo roske tela mangra doske zida via. Vila dia lonsken tokres kuja bankrodiske de la vangra doska. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.